Mapendekezo haya ya serikali ambayo, Mheshimiwa Spika, ningependa niyanukuu, yanaongeza, yanarekebisha ibara, yanaweka, yapo kwenye ibara ya 25 ya mswada na fasili mpya ya tatu, where the accused is discharged under subsection 1, he shall not be rearrested and charged on the same facts unless there is sufficient evidence, and that the hearing of the case shall proceed immediately upon the rearrest of the accused person subject to section 131A. Mheshimiwa Spika, ni kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki kifupi cha awamu ya sita serikali inaleta marekebisho ya sheria ambayo ni very inclusive. Marekebisho haya, Mheshimiwa Spika, yanaenda kuwafuta machozi wa Tanzania wengi, mamia kwa maelfu ambao wamewekwa magerezani kwa muda mrefu, wameshtakiwa bila vielelezo na bila ushahidi. Kifungu hiki cha 131A kinataka tusipeleke, tusikamate au kuwaweka watu vizuizini kabla hatujakamilisha ushahidi. Vyombo vinavyohusika na ushahidi vikamilishe ushahidi. Mtu anapokamatwa day 2 apandishwe kizimbani, ushahidi upelekwe, kesi iendeshwe, apewe haki yake. Tuunge mkono mswada huu kwa sababu unakwenda kutatua tatizo kubwa, sio tu la mlundikano wa mahabusu magerezani au sio tu gharama kubwa za uendeshaji wa magereza yetu, lakini unaenda kutoa haki kwa Watanzania wanyonge.
Mama Yuko Kazini.